Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Bilioni finally tattoo ambayo ilikuwa imeganda kwenye shingo la mrembo Kajala, ndo hivyo tena ameamua kuifuta, na ni moja kati ya update ambayo imenifikia dakika chache zilizopita, ikanibidi niweze kuzisogeza kwa ajili yako, kwa sababu ni moja kati ya mambo ambayo unajua watu wengi sana walikuwa wanajiuliza, itawezekana atachora kitu gani pale? Mbona kama vile H ilikuwa ni kubwa na yenye size ambayo ilikuwa ni kubwa. Of course vyote alivyovifanya mimi niko tayari kuweza kuvisogeza kwa ajili yako. Wewe cha kufanya ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kuweza kuchambua na kuelezea kila ambacho Kajala amekifanya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion Kajala ameweza kushare na sisi kwa kutumia akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa kijamii, lakini Paula amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameweza kushare na sisi zaidi mpaka kuweza kutuonesha ni kwa namna gani ambavyo yeye alikuwa anakerwa na ile tattoo kuendelea kukaa kwenye shingo ya mamake. Unaambiwa Paula ameweza kutumia akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuposti mpaka namna ambavyo mamake alikuwa anafanya kwa kutumia Insta story, ili wote ambao wamemfollow waweze kujua pia kwamba ameweza mama yake kufuta tattoo ambayo Paula alikuwa anaikereka kuiona kwa mamake. Nimepata pia nafasi nzuri ya kuweza kutazama namna ambavyo ameweza kuandika kwa upande wa Paula. Ameweza pia kutupa jina la mtu ambaye alikuwa amehusika kwenye kuifuta hii tattoo. Anaitwa The Lion Ink Tattoo na ni moja kati ya watu ambao nimepata ya time ya kuweza kukutana nao kwa kutumia akaunti hii ya Paula. Kwenye kile ambacho kinaendelea ni kwamba Paula anasikika akiwa anazungumza, na of course alichosikika akiwa anakizungumza ni kile ambacho kinaonesha alikuwa anakeleka kuona mama yake akiwa amekaa na tattoo ya Harmonize, kwa sababu anasema ebu mama, ondoa huo uchafu, tuondoe huo uchafu. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinasikika na Paula mwenyewe ndo ambaye anasikika akiwa anazungumza hivyo. Kwa wale ambao hawajapata labda nafasi kabisa kuweza kusikia hilo, basi kupitia hii video utaweza kusikiliza hicho chote ambacho yeye alikuwa amekizungumza. Lakini all in all ni kwamba leo ameweza kuifuta tattoo kwa mara ya kwanza, na watu wote ambao wamepata ya time ya kuweza kukutana na hilo, basi najua watakuwa wametambua. Hebu sikiliza hapa anachokizungumza. Ni sauti ambayo iko kwa mbali sana na of course ni ngumu sana kuweza kuisikiliza, lakini all in all ni kwamba Paula kwa upande wake yeye alikuwa anamsisitiza mamake aweze kuondoa huo uchafu. Ni moja kati ya kauli ambazo watu wengi pia wameweza kutumia maoni yao kuweza kuzungumzia hiyo kauli ya kwamba da, anamaanisha nini kuweza kuzungumza hivyo, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kusikika. Najua mwana Has Billion ni yule ambaye pia amepata nafasi ya kuweza kuona tukio hili kabla kuja hapa na kuweza kusikia. Unaweza kuniambia kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza? Je, mahusiano ya sasa hivi kwa wale ambao tunaenda kuyapokea inabidi tuweze kuchora tattoo kwa ajili ya watu wetu ama hakuna ulazima kuweza kuzichora tattoo? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, lakini pia nimepata kuzisoma pia baadhi ya comment za wadau mara baada ya kuonekana hiki ambacho imeonekana, na wao wakawa wamezungumza mambo mengi sana. Kuna mtu ambaye huku ameweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: ngozi itakuwa kama ukuta wa shule ya msingi. Kwa sababu H iliyokuwa imechorwa ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo ngozi itakuwa ni kama ukuta wa shule ya msingi. Ndo akae kwa kutulia sasa hivi asubiri wajukuu tu, maana hakuna namna. Kola ameandika hivyo, lakini mamu anasema mwana kulifind sasa, mbona anapambana kuwa ua badala ya kuandika hamnazo? Mbona anapambana kuweza kuigeuza na kuwa ua badala ya kuandika hamnazo? Of course najua wana Has Billion Herufi H ni ngumu sana, tunatambua kuweza kuipatia maneno ambayo kwako yanaweza kaje kukufariji baadaye. Kuna maneno machache sana ambayo yanaweza kawa yanatumika. Kuna baadhi ya watu ambao nimeona hapa anasema sasa siamalizie tu Hamisa kwa sababu ni rafiki yake. Ehe. Lakini kuna mtu anasema kwamba Lina ndo kayareta yote haya. Da, I say jamani, Lina umeyasababisha yote haya, kwa mjibu wa comment ambayo nimepata kutoka kwa Sere za Hall, anazungumza hivi. Lakini pia kuna mtu anasema KAJALA ninakupenda Ninakupenda sana, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza na of course nimeweza pia kukutana navyo. Nimeipata pia comment nyingine hapa ambayo imejitokeza muda mfupi uliopita, na hii ni comment ya Ashura. Amekuja akasema, e bwana, penzi limekuwa ua. Penzi limekuwa ni ua. Niliwaambia kwamba kila ambacho alikuwa ameamua kugeuza na kuwa mwanzoni kabisa nitawa inform. Of course alichoamua kufanya kwa upande wake yeye, cha kwanza kabisa ametengeneza ua, na ukiangalia namna ambavyo anachora hapa, ameweza aliyechora kuweza kuweka rangi nyekundu, na tunafahamu ya kwamba maua huwa yana rangi nyekundu na rangi nyekundu ni ishara ya upendo. Na kwa upande pia wa KAJALA alichokifanya ni kuweza kuweka rangi nyekundu. Ukitazama namna ambavyo ameichora, rangi nyekundu pia inatumika kufuta neno H. Nimeangalia pale, nimeiona kofia bado ipo, nadhani ni kwa sababu bado inaendelea na kuchora, bado haijakamilika kuweza kukamilishwa. Lakini nikiangalia kwa chini ninaona ua fulani hivi aina ya rose, maua fulani kwa ajili ya upendo. That's why pia tukiangalia hapa rangi ambayo inatumika sana ni rangi nyekundu. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kusoma hata maneno ambayo watu wameweza kuyatoa hapa kama sehemu mojawapo ya comment. Watu wengi wanaonesha ni kwa namna gani ambavyo wameguswa na kile ambacho kimeweza kujitokeza. Unajua yanaendelea mengi, vinafanyika vingi, lakini kwa upande wa KAJALA yeye ameamua kuweza kufanya hili ambalo tunaliona mimi pamoja na wewe. Ni moja kati ya time kubwa sana ambayo nimeipata na ni moja kati ya vitu ambavyo pia najua mwana HAS-BILLION atakuwa umevipokea. Jambo gani mwana HAS-BILLION, kama ungalipata nafasi ya kuweza kuachia ujumbe ungeweza kuzungumza? Niambie kwa njia ya comment, nami pia nitahakikisha kwamba kila ambacho tutakuwa tumekizungumza basi nacho pia tunakiweka hewani. Lakini O in O ni kwamba leo ameamua kuifuta tattoo ya HARMONIZE.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipata. Cha kufanya, hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuzidi kukusogezea update zingine tena ambazo zitakuwa zinajitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Story kamili leo ni mara baada ya KAJALA kuweza kuonekana akiwa anaifuta tattoo ya HARMONIZE.
Usisahau kusubscribe, kulike.